Waheshimiwa wabunge, nimempokea hapa Mheshimiwa Naibu Spika kwa ajili ya kazi moja ambayo ipo kwenye orodha ya shughuli za leo, na nitaifanya hiyo kazi moja alafu tutasitisha shughuli za Bunge. Waheshimiwa wabunge, kama inavyoonekana kwenye orodha ya shughuli leo, kuna shughuli ya uchaguzi wa wenyeviti wa Bunge. Kanuni ya 7 ya kanuni za Bunge imeelezea uwepo wa wenyeviti watatu wa Bunge ambao huongoza vikao kwa utaratibu na maelekezo ya Spika au Naibu Spika na kanuni za Bunge. Waheshimiwa wabunge, kanuni ya 13 fasili ya 2 imeelezea nyakati mbalimbali ambapo uchaguzi unaweza kufanyika, mojawapo ikiwa ni mara baada ya kiti cha mwenyekiti wa Bunge kuwa wazi kwa sababu yoyote isiyohusiana na Bunge kuvunjwa. Waheshimiwa wabunge, mtakumbuka kuwa tarehe 30 Agosti mwaka 2023 katika mabadiliko ya Baraza la Mawaziri, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alimteua aliyekuwa mwenyekiti wa Bunge Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile kuwa naibu waziri wa uchukuzi. Vile vile tarehe 31 Machi 2024 Mheshimiwa Rais alimteua aliyekuwa mwenyekiti wa Bunge Mheshimiwa Daniel Baran Sillo kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Kwa muktadha huo, nafasi mbili za wenyeviti wa Bunge zipo wazi. Waheshimiwa wabunge, kutokana na nafasi mbili za wenyeviti kuwa wazi na kwa msingi wa masharti ya kanuni ya 13 na taratibu zetu, siku ya Ijumaa tarehe 5 Aprili 2024 kamati ya uongozi ilikutana na kwa kauli moja ilipendekeza majina mawili ya wabunge wenzetu yawasilishwe bungeni ili wathibitishwe kuwa wenyeviti wa Bunge. Majina yaliyopendekezwa ni Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama, mwenyekiti wa kamati ya Utawala, Katiba na Sheria. Asante sana. Na Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mwenyekiti wa kamati ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo. Waheshimiwa wabunge, pia napenda kuwakumbusha kuwa bunge letu lilikwisha weka utaratibu kwamba katika chaguzi zinazofanyika hapa bungeni, iwapo idadi ya wagombea inalingana na nafasi zilizopo na vigezo vinavyohitajika vimetimizwa, basi wagombea hao wanapita bila kupingwa. Utaratibu kama huu ulitumika kwenye uchaguzi wa wenyeviti wa bunge katika bunge la 10, bunge la 11 na katika bunge hili la 12 linaloendelea, ambapo kamati ya uongozi ilipendekeza majina yanayolingana na nafasi zinazogombewa na baadaye majina hayo yalithibitishwa na bunge. Waheshimiwa wabunge, kwa kuwa nafasi wazi ni mbili na kwa kuwa kamati ya uongozi imependekeza majina mawili, bunge hili katika kikao cha leo tarehe 8 Aprili 2024 linaombwa kuwathibitisha wabunge hawa kuwa wenyeviti wa bunge ili kupata uamuzi wa bunge. Waheshimiwa wabunge, sasa ili tuwe tumefanya maamuzi inabidi ni wahoji wanaoafiki kwamba Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, na Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mwenyekiti wa kamati wa Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo, wathibitishwe kuwa wenyeviti wa bunge waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Wote wameafiki.
Asanteni sana. Waheshimiwa wabunge, baada ya kuwahoji sasa, hayo ndiyo maamuzi ya Bunge. Leo tumewachagua ndugu zetu hawa wawili waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama na Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika kuwa wenyeviti wa Bunge. Tunawakaribisha sana, mimi na Mheshimiwa Naibu Spika tunawakaribisha sana kwenye safu ya uongozi wa Bunge. Waheshimiwa wabunge, kwa sababu hao ambao tumewachagua wapo humu ndani, basi mruhusu angalau wawashukuru kwa kura mlizowapa leo. Kila mmoja kwa dakika moja tafadhali. Tutaanza na Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama.
Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwako Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika Mheshimiwa Hassan Zungu, kamati ya uongozi kwa maana ya wenyeviti wote wa kamati za kudumu za Bunge pamoja na makamu wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge, na kwa namna ya pekee sana kwa waheshimiwa wabunge wa Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa imani ambayo wamekuwa nayo kwangu. Na mimi Mheshimiwa Spika nitoe ahadi kwamba nitajitahidi kwa kadri nitakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu kutekeleza jukumu hili muhimu sana kwa heshima ya Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa heshima ya taifa letu. Asante sana, nashukuru.
Asante sana Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa afya njema kusimama hapa mbele ya bunge lako tukufu kuweza kusema machache. Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Spika, Naibu Spika na kamati nzima ya uongozi wa bunge letu kwa kunipitisha jina langu ni kikao chetu ili niweze kuletwa hapa ndani na kupigiwa kura au kukubaliwa kuwa mwenyekiti wa kamati, mwenyekiti wa bunge siku hii ya leo. Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa miongozo mbalimbali pamoja na Naibu Spika ambayo mmekuwa mkinipa hata nikaweza kuonekana kwamba naweza nikafanya kazi kubwa zaidi ya hiyo ambayo nimekuwa nikifanya. Lakini kwa namna ya pekee niwashukuru sana waheshimiwa wabunge wa bunge hili kwa namna jinsi ambavyo wameonyesha hapa kwamba wana imani kubwa nami katika kushika nafasi hii ya kuliongoza bunge katika kumsaidia spika na naibu spika. Mheshimiwa Spika, nitoe ahadi kwa wabunge wote kwamba nitaifanya kazi hii kwa weledi na kwa uadilifu mkubwa, nikizingatia kanuni, taratibu na sheria zote ambazo zinatawala uendeshaji wa bunge hili, na nikizingatia kanuni ambazo hazijaandikwa za kuwa fair. Baada ya kusema hayo, nawashukuru tena na naomba Mwenyezi Mungu anisaidie.
Asante sana. Tunawatakia kila la heri katika nafasi hizo ambazo waheshimiwa wabunge wamewaamini kwazo. Waheshimiwa wabunge, yako matangazo mawili hapa. Kwanza tangazo la wageni. Wageni wangu saba ambao wanatoka kampuni ya bima ya UAP Insurance Tanzania ambao wapo viwanja vya Bunge kwa ajili ya kutoa elimu ya bima kwa waheshimiwa wabunge na watumishi wa ofisi ya Bunge. Wako pamoja nasi hapa bungeni. Karibuni sana. Karibuni sana. Waheshimiwa wabunge, maonesho ya kampuni hii yako kwenye nyuma ya ukumbi wa Msekwa, lile eneo la wazi. Kwa hivyo mnakaribishwa sana muende hapo mkajifunze kuhusu mambo ya bima na ambayo kampuni hii inatoa. Tunawatakia kila la heri.